Asante, tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi tena moderator wetu. Asante kwa neno nzuri and the appeal to the political leaders. And you are here with us, you are hearing what the church is saying. It is very important that in our debates in parliament and all that you do, consider thinking about the people who elected you to the positions that you are.
Sawa kabisa.
Mheshimiwa DG, mimi nimefanya nikiwa chini ya Moderator Right Reverend Jeremiah Ngumo kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia 2022, na hakupanga nitimuliwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba hapa kanisani kuna heshima, mambo iko sawa. Kwa hivyo nyinyi ambao tunawachagua na nyinyi ambao mnatutumikia, mnatuomba tuwasaidie mwingie katika uongozi mkiwa kama timu moja. Baada ya kufika pale mbele kidogo mnaachana. We look forward to a time the country will produce leaders who would respect their presidency and respect their deputies. We look forward to a time that this nation will hold hands together and move as one team, thinking of the people that elect them to the higher leadership positions to guide and help the weak. We look forward to a time viongozi wetu hawatakaa kubadilisha mambo. Tuliwachagua mkituambia ni Hustler Nation and bottom up, and we all sang together, TUGOKIRA TENE. And then after a few days, then even before the term is over, we are being told we are moving to Singapore in 2 weeks. Aye. And we are worried. We are really worried. How will this happen? But the only thing that we can do is to embrace servant leadership that the church offers. Asanti kwa huyu mama ambaye ametumika kwetu, ametumika kanisani, na kwa heshima yake ibada hii imeandaliwa ili tukutane vile tumekutana, tuulizane maswali yenye tunaulizana hapa katika neno la Mungu. Ningetaka kuwakaribisha watakao kariri tribute, ndio turudi kwa ibada na turudi kwa familia pia. Kuna grandsons, kuna sons and daughters in love, sons and daughters, sisters, Wilson, and our brother and a leader, Honorable Gakuya. Tungetaka tujue kutoka kwenu mpangilio, ndio kwa mpangilio wenye mumeweka tukaweze kukaririwa tribute zenye zimeandikwa kwa heshima ya huyu mama. Kwa hivyo tunawaita, pengine tuanze na sons and daughters, then sons and daughters in law.